Mitambo ya kisasa ya uzalishaji unga wa ngano katika kiwanda cha uzalishaji wa ngano cha kampuni za Said Salim Bakhresa eneo la Buguruni kimekuwa kivutio kwa wakufunzi na wanafunzi wa Chuo cha Ukamanda na Unadhimu kutoka nchini Zambia. Hapa ni teknolojia inatumika ili kuhakikisha mteja anapata kilicho bora na kilichothibitishwa na viwango vya kimataifa. Uzalishaji unaofanyika hapa unafanyika kwa usalama wa hali ya juu. Wakufunzi hawa na wanafunzi wakiwa ziarani katika mitambo hiyo wamepewa maelezo juu ya uwekezaji huo wa aina yake kutoka kwa mfanyabiashara mzawa na mzalendo Said Salim Bakhresa.
The Bakhresa Group.
Bakhresa Group, ukisikiliza historia yake ya nyuma, ni mnyenyekevu toka mwanzo mpaka sasa, na amekuwa mfanyabiashara mkubwa. Tumejifunza inawezekana ukaanza mdogo na ukawa mkubwa.
That it is possible to start small and grow big.
It is important for a state to have its own homegrown.
Ni muhimu kwa nchi kuwa na kampuni ya nyumbani inayokuwa kama ya Bakhresa Group, ambapo wananchi wanapata ajira na bidhaa za bei rahisi.
By this facility at affordable prices.
Lakini kwa nini wamechagua kutembelea kiwanda hiki?
We are very happy to be here today. This merges very well.
Tunafurahi sana kuwa hapa leo. Uwepo wetu hapa umeendana kabisa na kauli mbiu inayotutaka kuboresha ulinzi wa Afrika na kuongeza ushiriki wa pamoja katika kuhakikisha kuwa kuna amani ya kudumu. Kwa hiyo Bakhresa ameliona vyema hilo, na ndio maana wanazingatia usalama wa chakula kwa Tanzania na kwa ukanda wote kiujumla. Kwa hiyo utabaini kwamba kuna umuhimu kati ya ulinzi na operation ambayo imekuwa ikifanyika hapa, na tunashukuru sana kwa kutukubalia sisi kuzuru hapa.
That they accepted our invitation to visit here.
Eneo hili basi ni eneo maalum kwa ajili ya kupokea unga ambao tayari umeshawekwa kwenye mifuko kwa ajili ya kuingizwa ndani ya magari ili kuanza safari kuelekea maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuanza kutumika. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.